Jioni njema mpenzi mtazamaji, Alhamisi ya leo tarehe 18 mwezi Januari mwaka 2024. Karibu kwenye jukwaa la KTN awamu nyingine tena mtazamaji, ambapo leo hii twapekua pekua swala zima la masomo kwenye muhula wa kwanza. Bado ni swala bichi, ikizingatiwa kwamba ni muhula ambao umekuwa na maswala kadha wa kadha. Ni muhula ambao mtazamaji, mfumo wa umilisi ukipenda CBC umeng'oa nanga sasa kwa kikamilifu, ikizingatiwa kwamba tayari KCPE sasa imetia kikomo mwaka jana. Mtazamaji, ni muhula vile vile ambao umeshuhudia kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE, huku hisia mseto zikiendelea kuibuka, na vile vile kuna swala zima la mpango wa KPSEA, mpango wa JSS. Mtazamaji, ni masuala ambayo yanaibuka hapa kwenye jukwaa la KTN nikiwa na wageni wangu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja nikueleze niko na kina nani hapa. Karibu, niko na Daktari Paul K Wanjohi. Karibu sana.
Asante sana sisi kabisa, mimi ni buheri wa afya.
Aha, uko mzima? Aha, bila shaka natoka pale, ni mkurugenzi wa Sharp Education Center,
Na tena msimamizi wa shule za kibinafsi.
msimamizi vile vile wa shule za kibinafsi.
Yes.
Aha, una taji nyingi kweli kweli. Haya, vile vile tuko na Silas Obuhatsa. Nimelitamka vyema?
Vyema kabisa. Kama wewe yes.
Aha, ni mwenyekiti shirikisho la wazazi humu nchini mtazamaji. Karibu sana.
Asante sana.
Na mnaniambia mlisoma pamoja, kwa hivyo leo nimewakutanisha.
Kwanza tusalimiane kwanza na mwenzangu. Imekuwa miaka mingi. Karibu daktari.
Na wajuaje hata tai tukavaa safanana kabisa, hatukusema.
Ala, bas. Wamombo wanasema great minds think alike.
Yes. Tulisoma pamoja miaka mingi.
Mlisoma pamoja. Karibuni sana, na vile vile kuna mpiga picha wetu hapa ambaye ni Chris, alikuwa mwanafunzi wako.
Asante. Chris yuko hapa.
Yuko hapa.
Nilimfunza 1996 Mumias Complex.
Aha. Haya, karibuni sana.
Yes. Asante sana.
Na nataka moja kwa moja tuanze na swala zima la mpango huu wa JSS kabla tuelekee kwa hili swala ambalo limejitokeza la hisia baada ya KCSE kutangazwa. Pengine kauli zako zipi? Sasa hatuna KCPE kamwe mwaka huu, hatuna darasa la 8 kamwe, lakini sasa ile grade ya 6 sasa wameelekea grade ya 7. CBC ndio huo mfumo. Je, wewe tulivyo sasa tuelekeaje? Tuko pazuri?
Asante sana.
Mm.
Kwanza nichukue hii fursa kusalimia watazamaji wote ambao wametegea na wengi ambao wameniandikia, kwa sababu ulipotangaza twaja, wengi wakasema wanataka kabisa tujadiliane kwa kina mambo ya elimu, kwa sababu wanaona kuna utata mwingi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini niwaelezea kwamba tukiwa na nia ambayo ni ile positive, tutafika pahali pema.
Mm.
Umeuliza swali mzuri kuhusu mambo ya huu mtaala wa CBC, hasa kule kutamatisha katika shule ya msingi, yani kutoka darasa la sita, grade ya sita sasa, ili waingie katika junior secondary.
Mm. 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 Mm.
Wanafunzi walijaribu, wameendelea kufanya vyema, lakini twaona ya kwamba matatizo si haba, kwa sababu twaona vitu ambavyo twaita curriculum designs zimetoka zikiandikwa draft.
Mm. No. Mm.
Vitabu hamsiko na wazazi ndio wao wasema hakuna pesa. Kwa hivyo waambiwa ya kwamba kama ni katika shule za msingi au za kibinafsi, mtumie tu vitabu ambavyo tulikuwa tumekubaliana mwakani, lakini tunatengeneza zingine ambazo pengine zitatangazwa baada ya mwaka huu.
Mm.
Kwa hivyo unaona, tulisema tungetaka kupunguza mzigo, lakini je, ni mzigo tumepunguza au tumeongeza?
Mm. Mhm.
Tulikuwa na masomo 14 learning areas, na sasa hizi learning areas zote zimewekwa zikafika 9. Kwa hivyo inatakikanaje?
Mm.
Inatakikana kila mzazi au kila mwanafunzi ambaye ako katika grade ya 6 na grade ya 7 na grade ya 8 awe na vitabu vya kusoma 14.
Mm.
Kwa nini tunasema hivi?
Mm. Mhm.
Tuchukue kama excuse me, somo la ukulima liliunganishwa na sayansi ya nyumbani, home science.
Mm. Mm.
Sijui hapo vile.
Itakuwaje?
Lakini sasa unaona hapo awali ingekuwa pengine home science haikuwa ikifanywa na ile shule, lakini sasa kwa sababu zimeunganishwa imesemekana ni lazima.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa yule mwanafunzi hakuwa amenunua vitabu vya home science, lazima anunue, kwa sababu hata kama pengine hawaendi kwa undani, ni lazima vile vitabu viwe, kwa sababu mtoto atatumia vitabu vipi?
Anunue tena. Mm. Mm. Mm.
Inamaanisha kwamba wazazi wako na mzigo ambao umezidi kuliko ule ulikuwa hapo awali, lakini kwa wanafunzi pengine umepungua.
Naam. Mm. Mhm.
Tukiangalia the learning areas ambazo zimefika 9, twaona ya kwamba Ule udani haumo sasa.
Naam. Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo sasa wanashikilia hapa juu juu, lakini sio kama hapo awali.
Naam. Pengine wewe waonaje, mwalimu, kwenye tukizungumzia huu mfumo mzima ambao sasa tumetamatisha, tumeupungia mkono wa kwaheri mfumo wa 844, tumeingia rasmi sasa kwa mfumo wa JSS, lakini kwa wengi kungali na zile changamoto. Utasikia wazazi wengine wakisema kwa shule ya msingi yetu sisi hatuna hata hayo madarasa ya JSS, itakuwaje? Wamekuwa wakilazimika sasa kuwapeleka watoto wao kwa shule zingine, pengine ni mpango wako wamepangia. Lakini kwa wewe binafsi unapokaa pale, umepokea vipi mpango huu mzima? Twaelekeaje? Tuko pazuri? Hizi changamoto zinazojitokeza pengine ichukue muda upi kuzikamilisha?
Kwa kesho na mwenzangu daktari, asanteni sana.
Mm.
Na wale ambao wanatutazama kwa mtandao sasa.
Naam.
Wazazi mahali penye wapo, nasema happy new year hata kwa serikali ya Kenya.
Mm.
Nataka kusema kwamba mambo ya CBC, unajua tumekuwa kwa 844 system.
Naam.
Na 844 system ili kulikuwa na sababu ni kwa nini waliamua kwamba ibadilishwe. Kwa sababu 844 system ilikuwa tu mambo ya wanafunzi kubeba vitabu kwenda kwa shule na ku what we call tunaita nini? Tunaita kusoma tu peke yake kwa vitabu na kuna kitu kingine.
Mm. Mhm.
Na baadaye wanafanya mtihani ambao hata ulikuwa unaaminika kwamba saa zingine walikuwa labda wanapata usaidizi kutoka mahali pengine. Kwa hivyo hangekuwa wanafunzi ambao na msingi bora wa masomo.
Mm.
Na kwa hivyo utafiti ukafanywa na tukaona kwamba CBC ni masomo mzuri ama ni msingi mzuri ama ni mtaala mzuri ili uanzishwe katika nchi ya Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mwanzo wake tunajua hata mtoto akizaliwa anakuwa kwanza hawezi kuzaliwa leo na kesho anatembea.
Mhm.
Anazaliwa, anashikashika viti, anasimama, labda mwisho anaanza kutembea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo CBC wakati ilikuja, tunajua ndio tulikuwa na changamoto.
Mhm.
Unajua ile serikali ilikuwa si serikali ambayo iko saizi.
Naam.
Sasa ile serikali iko saizi ya mtukufu Dr. Ruto.
Mm.
Dr. Ruto mtu ambaye ni msomi, amesoma.
Mm.
Na kwa hivyo ameamua kwamba CBC itafaulu. Na sisi pia kama wazazi tumeona matunda ya CBC already, tumeona kwamba inaendelea kufaulu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinakuanga 100%. Changamoto ziko katika CBC tunakubali. Hata 844 zilikuwa.
Wazazi wewe wanapokuja kwako, pengine changamoto yao kuu, manake unawawakilisha hapa, changamoto yao kuu haswa ni ipi na pengine itasuluhishwa vipi?
Yes. Changamoto ya kwanza ilikuwa kwamba wazazi walikuwa wanaona kwamba CBC ni mzigo kwa sababu ya malipo, kulipa malipo ya shule, kununua vitu kama vitabu.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati walikuwa wanalialia kuna kuku inakulwa kwa shule, na kuku inakulwa wakati hata nyumbani. Sio unakula kuku nyumbani, mbona walia shule? Kwa hivyo hizo zilikuwa changamoto za hapo awali mwanzo. Mwishowe zimekuja kusimia sasa. Usikii wakilialia kwamba kuna vitu kama hizo. Kwa hivyo wazazi wanaona kwamba CBC ina peak, inaendelea mbele na hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu train ishatoka station.
Mhm. Mm. Mm.
Hakuna vile itarudi nyuma sasa. Kwa hivyo tuangalie ya kesho, ya nyuma tusahau.
Mhm.
Tuendelee mbele kwamba CBC itafaulu.
Mm.
Tuwe na changamoto tusiwe. Kila kitu kuna changamoto. Hata kwangu nyumbani kuna changamoto. Na siwezi kukimbia kwa nyumba yangu nitoke nje kwa sababu kuna changamoto mpaka nikae pale ning'ang'ane nazo. Kwa hivyo serikali saa hizi inang'ang'ana na CBC kuona kwamba mwisho inafaulu.
Mhm.
Yes.
Daktari, kumekuwa na swala ambalo mara nyingi linajitokeza, mfano swala utasikia wakisema pale katika shule ya msingi pengine hakuna maabara, hakuna madawati ya kutosha. Juzi tumeona walimu wa kigoma goma, hawa walimu wa junior secondary wakitaka wapatiwe kandarasi ya kudumu. Sijui baadhi ya hizi changamoto pengine zingekuwa chache iwapo hii JSS ingekuwa katika shule za sekondari ikilinganishwa na sasa. Maanake kulikuwa na huo mjadala, ziwe kwenye shule za sekondari ama kwenye shule za msingi. Wewe unaje?
Naam, na asante sana kwa lile swala, lakini kwanza ni shukuru ndugu yangu Bwana Sila kwa sababu amegusia kitu kuhusu 844.
Mm. Mm. Mm.
Akasema kwamba wanafunzi waliokuwa wakifuata mfumo wa 844 mara nyingi walikuwa wanangoja tu mambo ya mtihani mpaka wakafika pahali ya kuwa walegeza mambo ili waibiwe mtihani.
Mm. Mm. Naam.
Na tunaona pengine hata ingawa najua tutajadiliana yale hapo mbeleni, kuna wengi ambao maybe hata saa hii wanalia kwa sababu hawakuweza kuiba mtihani.
Mhm.
Lakini tukirudi kwa
Mhm.
Hatujui kama waliiba.
Mhm. Mm.
najua ya kwamba Bi wa kesho ako na lile swali, lakini tuangalie tuseme
Mhm.
Yeah.
kama CBC hasa junior secondary ingelikuwa domiciled au ingeenda katika junior katika secondary ambazo siko saa hii, tungepata solution kubwa, kwa sababu pale walimu wako, maabara yako, kila kitu kiko.
Mm. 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 Mhm.
Na kama tukiangalia ni vema tu Presidential Working Party ilitembea kila pahali.
Na wakapata maoni ya wananchi, lakini wananchi hawakuwa wakijua ni kipi kiko katika treasury.
Mm.
Treasury tunasema, tuambiwa kwamba haina fedha. Kwa hivyo hata serikali ikitaka kufanya mambo haiwezi.
Mm.
Na kwa hivyo kuna mambo mengine ningezisema ya kwamba hata kama pengine tumepata mawaidha au mawazo kutoka kwa wananchi, ni vema sasa policy makers waketi na wajiulize, wamesema tusiweke domiciling ya hizi shule katika, tusiweke katika existing secondary, tuweke katika primary.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na hizi primary kwanza zimerudikana, zimejaa, hakuna walimu, hakuna vitu vyote ambavyo vinahitajika.
Mm.
Unapata kama mwaka uliopita kuna wanafunzi wengi wa junior secondary ambao pengine hawakuweza kusoma kikamilifu kwa sababu hakukuwa na mambo yaliyohitajika.
Mm.
Na kwa hivyo kama wangelienda katika shule ambazo siko saa hii za secondary, hawangekuwa na shida ya walimu. Walimu wamo.
Mm.
Haya, tuangalie tena wakati serikali ilisema ya kwamba ingeajiri walimu ilikuwa wangapi? Takriban 60, 56,000.
56,000. Yes.
Naam.
Sasa 56,000 na shule zetu za serikali ni ngapi? Ni 32,000.
Mhm.
Kwa hivyo kila shule ilikuwa ipate walimu wangapi? Wawili. Na tujue ikipata walimu wawili, kuna walimu ambao pengine walikuwa wameretire, kuna wale pengine walikuwa wamepumzika, kuna wale walikuwa wamerudi kwa Maulana kwa sababu unajua hii ni hali ya maisha.
Mm. Naam. Mm.
Lakini serikali haikuangalia kwamba wote hawangeingia pale. Kwa hivyo kila shule ilipata mwalimu 1.25.
Mm. Mhm.
Sasa na yale masomo yalihitaji at least walimu watano.
Watano.
Hao walimu wengine unaona hawakukua, lakini niseme walimu wetu walifikiria zaidi na wakaleta hata walimu ambao hawajahitimu kikamilifu ili waweze kushikilia, kwa sababu unajua kama nyumbani lako huwezi ukasema libomoke ukiangalia, unasema mimi nitashikilia tu hapa kidogo, kama yule ndege mdogo yule tunamuita humming, alienda kichakani akapata moto, lakini akasema mimi naenda kutafuta maji, ingawa siwezi nikaleta maji mengi, nitaleta kidogo kidogo.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo imekuwa changamoto kwa shule nyingi, na kama tungeliwaweka katika existing secondary schools mambo haingekuwa vile yalivyo, tungekuwa afadhali pakubwa.
Mm. Mm, tungekuwa afadhali kidogo. Mm. Waonelea hivyo? Naam.
Lakini pia shule ambazo siko, tuseme kama Alliance, walikuwa wakiona ai, hawa watoto wa kutoka kijiji wakija kwetu wataharibu na kutakuwa na utofu wa nidhamu.
Mm.
Nikauliza swali moja, na ni vizuri kwa sababu tuko na msimamizi wa wazazi wetu hapa, hata kama wanakuja kutoka kijijini, hiyo community ndio ilijenga ile shule, na kwa hivyo ilikuwa ni haki yao kuitumia.
Mm. Mm. Waliona wataenda kuchafua. Wao waona hivyo mwalimu?
Nitasema hivi.
Mm.
Ndio mambo yenye daktari anasema, kuna ile ambao ni mambo ambayo iko na uzito sana, ambayo inafaa ichukue uzito. Jambo la kwanza ni kwamba tumesema kwamba tunaangalia kwamba CBC iangazie kwenda mbele mahali penye iko, kwa sababu kuna sababu nyingi sana ambazo zilifanya wanafunzi wa junior secondary school wakose kupelekwa pale high school. Na hii mambo ilikuwa katika task force, hata tulijadili wakati tulikuwa tunatoa ripoti zetu. Hata katika ripoti yangu ya wazazi, sisi ndio tulikuwa tumerecommend kwamba hawa wanafunzi wapelekwe katika primary schools mahali penye walikuwa. Kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba wale wanafunzi wakati ule wa kwanza CBC walikuwa umri wao ulikuwa chini sana, hata hawangeweza kujielewa wenyewe. Wewe ni msichana unajielewa mwenyewe. Mtoto wa miaka 9, miaka 10 akienda kwa boarding school ya CBC anajielewa kweli? Hata kuvua nguo hawezi, hata kujilisha mwenyewe hawezi. Bado mtu ambaye ananyonya anataka kae na wazazi karibu. So kama tukiwapeleka secondary schools watoto kama hawa, ingekuwa waste of time because hawange concentrate kwa shule.
Mm.
Jambo la pili, katika high schools, wale wanafunzi wa 844 system wenye wako, kama unajua kuna shule zingine nidhamu iko chini sana, ingekuwa shida sana watoto kwanza hasa watoto wasichana, hata wengi saizi labda wangekuwa wamepata mimba pia katika course wangejicontrol wenyewe, wale watoto wachanga hata hawajielewi. Kwa hiyo tukaangalia mambo kama hayo, tukaona wapelekwe katika primary schools. Jambo lingine, wale walimu ambao wako pale primary schools wengi wanaweza kufunza masomo ya CBC because wengi hao ni university graduates, wamesoma hizi subjects. So tunapeleka pale ili wamezoeana na wale walimu ili wazoee shule.
Lakini hapo kidogo ndio kuna tashwish.
Yaani kuja hapo tulipeleka pale ndio sasa kule ni kama wako na mama na baba pale nyumbani, ili watulie wajue kwamba katika shule, na haswa hawa watoto kupitia katika ile hiyo hali wamepika.
Mm.
Okay, pia nakubaliana naye kwamba kama wangepelekwa secondary school wakati ule wangekuwa wamezoea, kwa kuna uzoefu mpaka uzoee.
Mm. Mm.
Walitoka nyumbani wakiwa wachanga wakaenda grade 1, walizoea.
Mm.
Kwa hivyo wangeenda secondary school pia wangezoea.
Wangezoea.
Kwa secondary schools tuko na walimu ambao wamehitimu vile tumesikia, wangechukua ile nafasi kufunza hawa watoto bila kusumbukana vile tunasumbukana kwa sababu ya kukosa Walimu, kwa sababu ukienda kwa shule zingine saa hizi unapata mwalimu mmoja anafunza masomo yote.
Mm.
Huyu mwalimu ambaye amehitimu kufunza CRE na anafunza chemistry, anafunza mathematics. Kwa hivyo pale kuna changamoto. Jambo la pili, infrastructure katika primary schools.
Mm.
Zile yale madarasa ambayo yako haitoshi, ijapokuwa President alisema kwamba kama hakuna infrastructure katika primary moja, ile shule iko karibu secondary ama hata private schools wakubaliane kwamba washare. That's the love your neighbors, you love yourself. Na ikafanyika, wakaanza kushare. But now kuna swala la distance in between.
Mm. Mm.
Unakuta kuna shule moja hapa, ingine iko 20 kilometers away.
Mm.
Mtu wa primary school kutembea kwenda pale, na labda hapo katikati kuna daraja ambayo iko na mti mmoja peke yake.
Uliona ule akivuka kwa daraja ule?
Niliona ile daraja.
Uh-huh.
Kale katoto kadogo kakivuka peke yake kwa kichaka.
Kadogo kweli. Mm-hmm. Mm.
Hiyo ilikuwa mambo ya huzuni sana.
Visa kama hivyo, naam.
Yes, visa kama hivi sasa ni changamoto katika CBC ambavyo tunaomba kwamba serikali ijaribu kuangalia kuona very soon haya mambo yarekebishwe.
Mm. Mm-hmm.
Mambo ya walimu.
Mm. Mm.
Wale walimu ambao tumekuwa na changamoto nao wa internship, mimi binafsi nilizungumza nao nikawaambia warudi darasani. Niliwaita nikawaambia kwamba nyinyi contract yenu ilikuwa mwaka mmoja na hakuna penye walikuwa wameandika kwamba itakuwa renewed. Kwa hivyo kama serikali imewapatia kazi, imekubali muwe renewed, my friends, rudi kwa darasa. Na wakanisikiza, nikawasomea barua yao wenyewe wakasikiza, viongozi wao wakaniambia, chairman, tumekusikiza kama baba mzazi namba 2, wacha twende darasani. Na wakarudi kwa darasa.
Naam, lakini daktari, nafikiri kuna wengi wao ambao walitaka wapatiwe hii kandarasi ya kudumu, ikizingatiwa kwamba sasa walikuwa wamesema kwamba wako na uzoefu wa kazi, kazi imekuwa nyingi. Unadhani inapaswa pengine wapewe hii kandarasi ya kudumu ama ni kwa nini waendelee kukaa na hii kandarasi ya mwaka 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 mwaka, ilhali hawa ni walimu ambao kazi ni nzito kweli?
Asante sana. Kwanza ni shukuru jambo moja bwana mwenyekiti amenena ya kwamba kama pengine watoto ni wengi katika shule za msingi za umma, zile shule ambazo ziko karibu za kibinafsi, hizo shule zingekuwa za manufaa pakubwa kabisa, kwa sababu tuseme kama mtaa wa Mathare pale Mabatini hakuna shule za public.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Zile shule ambazo wanafunzi wanaenda ni hizi shule za ABET, na hizo ni kama shule za kibinafsi, lakini malipo ni ya chini.
Mm.
Na kwa hivyo ningelisema tuwe na ile collaboration, kwa sababu watoto ni wetu, nchini yetu, pasiwe especially mambo ya junior secondary tusitofautishe sana, ili kwa mfano ukienda katika shule ambazo ziko za msingi, wapata shule moja iko kwa darasa moja iko na wanafunzi 140.
Mm. Mm.
Sasa huo ni mkutano au ni darasa? Kwa hivyo kama kuna shule ambazo ni za kibinafsi na zimepewa barua, na kwa sababu wako na vifaa vyote, wako na infrastructure, wale wanafunzi wangepelekwa katika zile shule, na kama kuna capitation, hiyo capitation wacha tu itumike kwa zile shule, nao wakurugenzi au wasimamizi wa zile shule za kibinafsi wasiwaitishe pesa zaidi, kwa sababu wale wanafunzi ni wetu na wametoka shule za public.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa tukirudi kwa hii hali ya walimu, ningeliomba serikali ifahamu ya kwamba wanafunzi hawapiti au hawafanyi vema kwa ajili ya darasa, hawafanyi vema kwa ajili ya infrastructure.
Mm. Naam. Mhm.
Walimu wakiwa, basi kila kitu itakuwa sawa. Kwa mfano, tukienda kule Tana River, twapata kuna wanafunzi ambao husomea chini ya miti, na hatuwezi tukalaumu serikali, hatuwezi tukalaumu wa viongozi wa pale, kwa sababu shule zingine ndizo hizo kubebwa na maji na kadhalika, na tena mambo ya maisha yao kila mara wahama hapa na kwingine na kadhalika.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo walimu wakipewa motisha, walimu wakiangaliwa vyema, najua ya kwamba watatenda kazi vizuri.
Mm.
Na kwa hivyo wote ambao walikuwa katika contract wangefanywa wawe walimu wa kudumu, kwa sababu tayari katika shule zetu hatuna walimu wa kutosha, na kama hawa wako, mbona tuwaashirie?
Naam. Bila shaka. Mm.
Tukiwaashiria, je, tumetatua chochote?
Na washapata ule ujuzi unaohitajika.
Wako na ujuzi. Unaona hapa wakiashiriwa kutakuwa na gharama mara mbili.
Mm. Mm. Mm.
Wale ambao watakuja wengine lazima watafunzwa, na wakati wao wa kufundishwa, basi wanafunzi watakuwa wakirudi nyuma.
Mm-hmm. Bila shaka nataka kwenye kauli hiyo tuelekee mapumzikoni mafupi, mtazamaji. Tukirejea kidogo tutagusia swala zima la matokeo ya mtihani wa KPSEA, iwapo una athari zozote kwa hawa wanafunzi kwa mpango mzima wa masomo mhula huu wa kwanza, mtazamaji, miongoni mwa masuala mengine likiwemo swala zima la wazazi kuamua kuchukua hatua mikononi mwao. Kule katika shule moja pale Mumias East wamehamisha tayari walimu 17. Haya, mtazamaji, tuelekee mapumzikoni.